Tega sikio pamoja nami Muislamu kwa umakini mkubwa sana, uondoke na faida kubwa sana katika hadithi hii. Wal muradu biha huna, na makusudio ya neno nasiha hapa sasa, kama tulivyoona neno nasiha linavyoingia anachukua maana tofauti kama alivyosherehesha, lakini wal muradu biha huna, makusudio ya neno hilo hapa, an yakhlusa al-insanu min kulli khuluqin dhamimin, ni mwanadamu aepukwe na kila aina ya tabia mbaya mbovu isiyofaa. Adinu nasiha, adinu nasiha, adinu nasiha, anasema Shekhe, wal muradu biha huna, muradi wa neno an-nasiha, adinu nasiha, muradi wake hapa, an yakhlusa al-insanu, mwanadamu aepukwe, atakasike, min kulli khuluqin dhamimin, kila tabia ambayo ni mbaya, chafu, isiyofaa. Dhamim ni jambo baya, kwa hiyo tabia ilikuwa mbaya isiyopendwa. Kiumbe mwanadamu anapoisikia au kumuona kwa mtu, nafsi yake ina hakubali, japo yeye anaweza kufanya, lakini akimuona mtu kamfanya vile hakubali, basi aepuke na tabia hiyo. Wa an yatakhalla bil akhlaqi al fadila, badala yake sasa ajipambe na tabia ambazo ni bora nzuri. Ukiwa na tabia chafu ukasema wewe ni mwanadini, utasukumwa na tabia zako mbaya katika kuitekeleza dini hii, kiasi ambacho utatoa tafsiri mbaya dini. Hivi huu ndio Uislamu? Wakati dawa kubwa ya mimi na wewe kumlingania mwingine, basi si maneno, maneno ni hitimisho. Dawa kubwa ni akhlaki zako wewe, muamala wako wewe uliokuwa nao baina yako wewe na yule aliyekuwa jirani yako au karibu yako. Basi namna utakavyokuwa wewe unaishi vyema na mtakasifu wa moyo, uko vizuri, hauna jeuri, hauna kibri, ni mwingi wa subira, muadilifu, humpendelei mabaya mwenzio, huna sifa ya usaliti, huna sifa ya riaa, huna sifa ya kutaka wewe ndio uwe wewe kila siku. Yani matabia haya ukaepukana nayo na unaishi na jamii yako. Billahi alaikum, ndugu zangu, na kuwapeni kwa Allah, hivi ndivyo alivyokuwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ndivyo alivyokuwa maswahaba, kiasi ambacho waliathiri dunia. Watu walirudi kwa Mungu kwa kuwaona wao kwa maisha yao tu wanavyoishi. Ndio maana watunzi mbalimbali wakitunga vitabu vyao kuwaelezea watu hawa, hawana lugha ya kuzungumza, lugha zao zinakuwa za kutengeneza kweli kweli mpaka uelewe. Kuna mwingine kaandika suwaru min hayati sahaba, kaandika suwaru, suwaru, suwaru tuko neno sura, sin waw ra ta marbuta, sura. Sura ni nini? Huwa alladhi yusawwirukum fil arham kaifa yasha. Suwar, anayekuumbeni kwenye matumbo ya mama zenu anavyotaka yeye Allah, anakuumbeni kwa maana yenu, anakuumba, anakutengeneza figa anayetaka yeye Allah tabaraka wa taala. Sasa mwandishi akaandika kitabu suwaru min hayati sahaba. Sasa rudi kwa Mswahili, anataka kutafsiri maneno haya, Mswahili afahamu. Ukimwambia picha katika maisha ya maswahaba, picha vipi? Picha mano sura, picha, sura, picha, ndio sura, sura nzuri bwana, picha. Kwa hiyo wanakuja hivyo, lakini bado watu wamekaa wakatafakari. Kuna watu ambao wametafsiri kitabu hichi kwa lugha ya Kiswahili, wengine lugha ya Kiingereza, kwa hiyo wamefasiri wakasema maisha safi ya maswahaba, maisha mwanana ya maswahaba. Katafsiri hivyo Mswahili apate kuelewa. Sasa Mswahili, maisha safi, maisha ndiyo maisha yalikuwa sahihi yenye mvuto na kuathiri jamii ya maswahaba. Anavuta picha, ni aina fulani ya tabia walizokuwa nazo za hali ya juu sana, ambazo zimefanya watu wengi waweze kuelewa na kufuata. Wanatafsiri hivyo, yani ile hali yao ndo dini. Kwa hiyo dini ili ionekane Ili wa mujassama ni mimi na wewe kuionyesha kwa matendo. Ndio maana sasa adinu nasiha, ili ifahamike dini si kwa maneno, ni figa maalum utakayofanya wewe kumfanyia mtu, namna unavyoonekana wewe, tabia zako wewe vile zilivyo, unavyoishi na watu, unavyoonekana usoni mwako wewe, jamii inavyokutazama, basi ile aina ile ndio sura ile jamii inavyotazama kwako wewe ndio dini kwako. Sasa mtu akiona vinginevyo, afu nasema dini, afu wao wanakuwa tofauti, haelewi kitu, hafahamu, anazidi kuchukiwa tu na kuona hasira. Hii ndio Uislamu. Sasa tunatakiwa sisi tujipambe na tabia nzuri sahihi ambazo alizokuwa nazo Mtume wetu Muhammadin wasallam, na ndiyo sababu iliyopelekea jamii kumwelewa. Na pamoja na mazingira magumu aliyokuwa nayo, watu walihiari kuacha waliokuwa nayo wakaja kwa Allah kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wameacha mambo yao mengi ambayo na hayo sio kwa sababu ya tabia ambazo Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisifika. Alikuwa na hilmu. Hilmu nini maana hilmu? Hakuwa na papara, hahamaki ghafla ghafla, afu hamaki au haimtoki, la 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 la. Alikuwa mwingi wa subira, mwadilifu sana, anayewatakia jamii yake, anayetakia mema jamii yake. Leo mimi na wewe leo ukishaongoka wewe, wale bakia wengine wote hata wapotee, wala haikuumio kabisa, haikutanzi katika moyo wako wewe. Wenzio walikuwa wanaumia, vipi jamii itaongoka? Vipi watu watakaa sawa? Wewe unafikiria wewe tu ukae sawa, wengine wote hata wapotee. Kiasi ambacho mtu akisema kuzungumza, kuna mtu amekosea, hakuwa vizuri. Sasa wewe muonee huruma yule mtu, jua kwamba ule ndio ufahamu wake, au kuna kitu fulani kinamhadaa, muonee huruma, kuwa na ile chuki, ghaira fulani, kwamba wivu, kwa nini mwenzangu hawi hivi? Halafu tafuta njia nzuri, usulubu mzuri, mwelekee, muongoze, muombee kwa Allah tabaraka wa taala akae sawa. Hapo ndipo mtume alipokuwepo. Lakini wewe hutofanya hayo. Sasa utatafuta membari, utamnanga kweli kweli na kumuona hafai, na pengine hata mengine sio faa kuyazungumza utayazungumza. Aibu zake ambazo hazifai kuziweka kadam nasi kwa watu utazileta pale, mtu mwenyewe kadha wa kadha, hivi na vile. Hapa wewe umekosa msingi sahihi katika kazi ya dawa kama alivyokuwa na nani Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Si sahihi hivyo. Hivi ndivyo wanazuoni wanavyotuelekeza, waliofahamu ndivyo wanavyotuelekeza. Adinu nasiha, mara tatu Mtume kasema ni kujiepusha na kila aina ya tabia mbaya chafu na kujipamba na tabia tukufu ambazo zilikuwa kwa Mtume salama, na ndizo ambazo walizirithi maswahaba wakawa nazo. Dini ikaenea kwa wepesi sana kwa sababu ya tabia zao nzuri. Maneno ni hitimisho tu. Sisi leo Waislamu leo, nazungumza leo, tuna maneno mengi mazuri kweli kweli. Hasa mtu ukimsikiliza sasa, kaa naye dakika 5 10 nyingi, utasema da, huyu jamaa hafai, lakini maneno yake akiyazungumza hapa utapenda. Mungu atuepushe na hilo.